What's up, everybody? Oga the Top is in the building, man. How you doing, man? Let's talk Babu Owino, all right? So now, ile mambo ya Mungu tulindie huyu, tumewachana nayo. Mungu yuko, tunamwombea ndio, Mungu atamlinda kivyake, lakini pia sisi sasa inafaa sasa pia tuanze ku let's do our part. All right? So if you know that you want change and you want later in life to see Babu Owino as a president, okay? Now is the time to start protecting that man. If you look at that whole cocoon, angalia tu waheshimiwa wote. Look at all of them. Pole pole tu. Si hata favoritism nini, waangalie tu pole pole. Angalia who looks like they have potential to later come and lead. Who has Baba in them? And just not leadership. Who has the cojones? Who has the balls to come and stand with the people later? Mambo tu ikiumana tu mahali, atasimama tu na watu tu. Angalia tu ma MP wote pole pole. I'm not talking about the rest. Forget, let's talk about the MPs. Waangalie tu, utaona 1, 2, 3, 4 of them. But number one in that whole list is Babu Owino. Okay? So now tumuombe wale wenye wako Nairobi, wale wako wapi, hata wale wako Nairobi, muombe ndio. But now we need to take matters into our own hands. Wewe, anywhere you see Babu Owino, wewe chukulia kama jeshi ya Babu, venye tu tulikuwa jeshi ya Baba, and his security is on us. Tuko tu zile tunaangalia tu nani anafanya nini, na mtu mwenye ameleta ufala kando ya Babu Owino, you know what to do. Okay? Let's protect him with everything that we have, with all our might and power. That guy, you guys have no idea. All right? So Babu is, I identify more with Babu as well because Babu has been like myself. He's made a couple of mistakes along the way and he has learned and he's changed and he's trying to be better and he's improving. And now the problem with most people, most people never see the person who is trying to be better. They always see the idea they have in their head where they're stuck. Huyu ni hivi. You see, the same way when we are growing up, our parents used to tell us, oh, Luos are that, Kambas are this, Kikuyus are that, sijui Kales are that. There are people who are still stuck with that bullshit in their head until now. They're just like, hapana, mimi wa Kisii, oh, mimi wa Kale, oh, mimi wa Jaluo, oh, mimi wa Kikuyu. And you've met Kikuyu people and they're amazing. You've met Kamba people and they're amazing. You meet Kales, they're amazing. It is a personal thing. So wacha kukuwa na notion fulani. Some people have this notion about Babu Owino. They've been told, hey, Babu this, oh, Babu. Uh-uh. Experience the person. Then get to know. Na Babu, by the way, you are my G, lakini mambo ya kurelease security mapema, I know uko na moyo ya huruma, unakaanga unasema, imefika late, wacha niacha watu waende wakae na familia yao. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Yes bro, no. Tuachane na hiyo story. Hiyo story ya kurelease security, umeona place ilitufikisha the first time, eh? Hakuna kurelease security saizi. You are a governor, bro. You are the governor. And you are presidential. Security saizi, this to Babu Owino security, mpaka aingie kwa bedroom ndio muko off. Mupange venye mutawak kivyenyu, muta patrol hapo around. Ile time anamaliza hivi, anaingia kwa nyumba, munaona mume hand over kwa bibi na familia. Hapo ndio sasa mko relieved of duty. Hata waambie ati guys, because Babu anakuanga zile, no, I'm done guys, I'm just going here for a quick meeting, but you guys can leave, let me drive. No, you are not driving yourself, you are not going anywhere yourself, you are not doing that. Tumekataa. Security ya Babu, listen, eh? That's the president mnacheza naye hapo. Yes. Angalieni tu hizi miaka zinakuja hapa and you remember this video. So mwache hiyo maneno. Hata akiwa relieved, hakuna kukuwa relieved. There is nothing like being relieved until aingie ndani ya nyumba. Okay? Mpange schedule kama huyo anataka kuwa relieved au wengine na si security mmoja by the way. Babu saizi wewe umepita security mmoja. Au security moja moja niwachie. Mimi ndio ndang'ang'ana hapo na security mmoja nini ah. Wewe watatu. Kama ni kidogo sana ni wawili.
And they must be armed because not everybody is happy about the trajectory that your career path is going, your personality is going, you as a person, how you're evolving. They didn't see it coming. They just knew Babu will just be this kichwa ngumu, sijui nini, whatever. This calm demeanor is offending people. Now we are looking at the bigger picture. Awacho koso kawacho. Abongo koso kabongo. Haya, ni hayo tu kwa sasa, mulale vizuri. Na mwache kucheza na Babu. This one goes to everybody. And by the way, whatever God has written that will happen, trust me, it will happen. You see? Unaona kama ni mapenzi ya Mungu Babu akuwe governor, atakuwe president, atakuwa. Na kama si mapenzi ya Mungu, hatakuwa. Unaona kama for example Mheshimiwa Raila, he tried and did and did and did, and somehow it just did not happen. But God wanted that for a reason. No, most people not see it that way. But there was a reason why that never happened. God was like, no, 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 no. I'm going to leave this guy here to fight for you guys, to help you guys achieve A, B, C, D. And somehow, he was always just there with us, just fighting for us and with us. Somehow. Look on the other side. I always tell people, everything that happens, look on the other side. What if this was the reason why Baba was never president? Because God always wanted him to be with the people and fight for the people. Think about it. Haya. Talk next time. Good night.
Saa 10 jioni tarehe 3 mwezi Januari mwaka huu, wateja wanaonekana hapa kwa hoteli ambayo inajulikana kama Cedars, eneo la Nairobi. Lakini kwa muda mfupi tunaona mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ambaye amevaa shati ya bluu akitoka kwa meza yake, anasimama na kwenda kwa meza ambayo iko na watu kadhaa, ikiwemo mwakilishi wa wadi wa Kileleshwa Robert Alai ambaye pia amevaa shati ya bluu. Wanasalimiana, lakini baadaye kamera za siri zinapata Alai akimsukuma Babu. Baada yake tunamwona Alai akisimama na